بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar للشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، تفكي ما يقال عند من حضره الموت، أذكار أو أدعية، دعاء ambazo husema kwa yule ambaye amefikiwa na mauti. قال حفظه الله: سبق الكلام على جملة من الآداب المتعلقة بعيادة المريض. Nitangulia maneno yanayofungamana na jumla ya adab zinazofungamana na kumtembelea mgonjwa. Allahumma sayyiban nafi'an. Wal ad'iyati allati yahsunu an tuqal 'inda 'iyadatihi. Kadhalika dua zapendekezwa na ni nzuri awe mtu atazileta wakati anapokwenda kumtembelea mgonjwa. والحديث هنا سيكون عما يفعل ويقال عند من حضرته الوفاة. Kwa mazungumzo hapa yatakuwa yafungamana na yale yanayofanywa au yanayosemwa kwa yule ambaye tayari amefikiwa na mauti. Wakadhalika ma yaquluhu man hadarathu alwafatu, kadhalika kile ambacho atakikana akiseme yule aliyefikiwa tayari na mauti. Na kwa kweli ni jambo zito hili, ni mtu kuwa amefikiwa na mauti kisha akakumbuka haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili lahitajia mtu ambaye ameishi maisha yake na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndiyo jambo linalomshughulisha moyo wake, basi huyu hata akifikiwa na mauti pia, kama tutakavyoona mifano ya salafu salih, wala si uzito kwao kufanya kile alichowaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kukifanya. Wa ahamu shay'in fi dhalika ad-du'a lahu wa alla yaqula fi hudurihi illa khayran. Jambo la muhimu zaidi katika jambo hili ni kumwombea dua yule aliyefikiwa na mauti, na kusisemwe wala kusizungumzwe katika hudhuri ile, katika hadhara kama ile, isipokuwa maneno ya kheri, maneno mazuri. ففي صحيح مسلم عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حضرتم المريض أو الميت فقولوا خيرا. Mtakapohudhuria kwa maiti kuja kumtembelea, utakapohudhuria mwanzo kwa mgonjwa ukaja kumtembelea mgonjwa, au ukahudhuria kwa mtu ambaye tayari ashafariki mayit, basi msiseme isipokuwa maneno ya kheri, maneno mazuri. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, kwani malaika huitikia amin kwa yale maneno mnayoyasema. Kwa isije mtu akajiapiza pale Baada yake nani? Afadhali na mimi pia niangamie. Kuna malaika pale asema amin. Ya nini utafutie balaa? Kwa usiseme isipokuwa maneno ya khairi. Wa an yahrisa ala talqinihi kalimat at-tauhid, na ikiwa yuko katika hali ya kukata roho, siyaq al-maut, na hili ni jambo ambalo lafahamika, si kimbiza kimbiza peleka huku labda pengine atapona, mfanyie talqin ya kalimatu tauhid la ilaha illallah, inshallah awe atapona, lakini nitamka la ilaha illallah. Ikiwa ni mauti basi awe amekwenda ametamka la ilaha illallah. Litakuna akhira kalamihi min ad-dunya, ili liwe neno la mwisho kabisa kabla ya kuondoka hapa duniani. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله، ولقنشين ميتزين لا إله إلا الله. نهابا سمى رواه مسلم. والمراد بقوله موتاكم، Mtume صلى الله عليه وسلم kusema maiti zenu akusudia nini? Man hadharahu almaut minkum, yule ambaye amefikiwa na mauti katika nyinyi. La man mata fi'lan, si yule ambaye tayari ashakufa. So mtu tayari ashakufa utamlakinisha nini? Khalas, ashaondoka duniani. Kwa katika hali ya kuondoka duniani awe atakumbushwa kutamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mwambie so qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Akitamka la ilaha illa Allah basi nyamazeni, awe asitamke neno lingine, bimaana iwe ndiyo neno la mwisho lake. Hata roho yake ikitoka awe ametamka la ilaha illa Allah kuwa ndiyo kalima ya mwisho kabisa. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه أبو داود. Yoyote ambaye neno lake la mwisho kabla ya kuondoka duniani ni la ilaha illa Allah, basi huyo ataingia peponi. Dakhala aljanna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yule ambaye neno lake la mwisho kabisa kabla ya kuondoka duniani itakuwa ni la ilaha illa Allah, huyo ataingia peponi. Rawahu Abu Dawud. Wa an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Na hii hapa onyesha sharti ya nini? Ya ilmu, kuwa anayefariki akiwa ajua kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ataingia peponi. Hizi ni hadith za ushahidi wa yale aliyotaja Sheikh hapa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokusudia pale laqinu mautakum ni wale ambao wako katika hali ya ihtidhar, waondoka duniani, wao watalakinishwa kutamka la ilaha illa Allah. وثبت في المسند للإمام أحمد من حديث أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد رجلا من الأنصار فقال، Mtume صلى الله عليه وسلم kama ilivyokuwa ada yake alikuwa akiwatembelea wagonjwa alayhi salatu wassalam katika masahaba wake. Akisikia kuwa kuna fulani ni mgonjwa akienda kumtembelea. Mmoja akamtembelea bwana mmoja katika Ansar. Faqala ya khal, ewe mjomba, kwa sababu Ansar ni wajomba zake Mtume sallam, Bani Najjar. Kwa hiyo akawa Ansar awaita wajomba kwa sababu ndio jamaa zake mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya khal qul la ilaha illa Allah. Faqala khalun am am, mimi ni mjomba ama ni ammi yako? Faqala bal khalun, nyinyi wajomba zangu bana Ansar. Faqala fa khairu li an aqula la ilaha illa Allah, ni bora kwangu mimi kutamka la ilaha illa Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam na'am, Mtume sallam akamwambia ndio ni khairi kwako tamka la ilaha illa Allah.
Kuna tukio au kisa cha ajabu ambacho kimetokea kweli kwa al-Imam Abu Zur'at ar-Razi rahimahullah ta'ala al-muhaddith. Hapa amekinukuu Sheikh Abdul Razzaq jazakallahu khairan, asema min latifi ma ruya fi hadha al-bab, katika zile lataif zilizopokelewa katika na taraif katika mlango huu, قصة الإمام المحدث أبي زرعة الرازي رحمه الله. أبو زرعة رحمه الله تعالى na Abu Hatim الرازي, ndio ile aqidatu ar-Raziyaini. Huu ni mmoja wao katika wale wawili, Abu Zur'a ar-Razi na Abu Hatim ar-Razi. Abu Zur'a alifariki mwanzo, kisha ndio Abu Hatim ar-Razi. قال قصة الإمام المحدث أبي زرعة الرازي رحمه الله عندما حضرته الوفاة، alipofikiwa na mauti Abu Zur'a ar-Razi. وهي قصة ثابتة رواها غير واحد من أهل العلم، قصة ثابتة wamekipokea wengi, si mmoja si wawili katika ahli العلم. عن عبد الله بن محمد بن مسلم البادي قال حضرت مع أبي حاتم محمد بن إدريس عند أبي زرعة عبيد الله بن عبد الكريم الرازي وهو في النزع. Huyu bwana Abu Abdullah Muhammad ibn Muslim al-Badi asema nilihudhuria pamoja na Abu Hatim Muhammad ibn Idris wakiwa pale nyumbani na hali ya Abu Zur'ata Ubaidullah ibn Arrazi yuko katika hali ya kufariki, roho yake yatolewa na wao wako pale. Faqultu li Abi Hatim, so mimi nikamwambia Abu Hatim, Abu Hatim ni qarin wa Abu Zur'a, taala hatta nulaqinahu shahada, njoo tumlakinishe shahada ili atamke shahada kabla hajakufa. Nasikiza maneno. قال أبو حاتم إني لا أستحي من أبي زرعة أن ألقنه الشهادة، والله naona haya mimi kumlakinisha Abu Zur'a kutamka shahada. Kusema kwa nini? Kwa ilmu aliyokuwa nayo, ile haiba aliyokuwa nayo mpaka katika hali ya naza, aona haya kumwambia qul la ilaha illa Allah, sababu yasema yajua yeye, kwa nini mimi nimwambie aseme atamke la ilaha illa Allah? Walakin taala hatta natadhakar alhadith. Wakatumia njia sasa, badala ya sisi kumwambia qul la ilaha illa Allah, imekaa kama ambaye hatukufanya adabu na yeye, namna walivyokuwa kimheshimu. Lakini njoo tufanye mudhakara wa hadithi. Hadithi gani? Hadithi hii inayosema man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Tuje hapa mbele yake kama twakumbushana ile hadithi. Fala'allahu idha sami'ahu, huenda akiisikia pengine akafanya nini? Yaqulu, akatamka la ilaha illa Allah. Qala Muhammad ibn Muslim fabada'tu faqultu, mimi nikaanza nikasema hadathana Abu Asim an-Nabil قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر قال فأرتج علي الحديث. Ile hali niliyomuona nayo Abu Zur'a nikashindwa kuendelea, nikachanganyikiwa, ile hadithi sikuweza kuileta. Hatta kaanni ma sami'tuhu wala qara'tuhu, mpaka ilikuwa hali ni kama sijawahi kuisikia hadithi wala kuisoma. Fabada Abu Hatim, Abu Hatim akampokeza, waqala حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عاصم النبيل عن عبد الحميد بن جعفر قال فأرتج عليه حتى كأنه ما قرأه ولا سمعه. Ile hali aliyomwona nayo Abu Zur'a akachanganyikiwa kana kwamba hajawahi kuisoma ile hadithi wala kuisikia wala kuisoma kuiona. Abu Zur'a, angalia watu walioishi na sunna. Abu Zur'a ar-Razi katika naz'a al-maut, katika sakarat al-maut, fabada Abu Zur'a ay wa huwa fi an-naz' وقال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عاصم النبيل قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر عن صالح بن أبي عريب عن كثير بن مرة عن معاذ بن جبل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله وخرجت روحه مع الهاء. Akumaliza sema la ilaha illa Allah, pale pale roho yake ikatoka baada ya kutamka la ilaha illa Allah. Qala min qabli an yaqula dakhala aljanna, kabla kusema dakhala aljanna akafariki hapo. Haulai rijal ashu ala sunna wa matu alayhi, au wanaume waliishi katika sunna na ilmu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawahitimishia maisha yao katika hali kama hizi. Kwa wakati yuko katika nazah ya ikhwani, mtu yuko katika sakaratul maut aweza kumbuka hadathana fulan qala hadathana mpaka kwa Mtume sallam, ndio ujue alikuwa akiishi vipi. Sheikh Al-Albani, mtu aweza kusema zamani min al-muasirin, Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, katika maradhi yake ya mwisho kabla ya kufariki, mpaka akiwa amelala alikuwa akizungumza bila yeye kujijua, kama mwita mtoto wake ambaye niletee kitabu fulani, shaila niletee kitabu fulani, kwa sababu maisha yake yeye anaishi hivyo. Kama vile wengine akitaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Ighathat al-Lahfan hali mbaya za watu wanavyokufa, ataja kama waimbaji, mtu yuondoka duniani huku yuwaimba, ambiwa qul la ilaha illa Allah, hataki kusikia la ilaha illa Allah, aimba. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo alivyoishi katika maisha yake, ameishi namna hii. Na kuna watu hawapati ibra, wallah. Mtu aweza kumwona mtu amekufa katika suul khatima, na yeye asijali, akawa yuko kule kule ambako amekufia nako yule mwenzake. Niwahi kueleza hapa, ili tukio limetokea hapa hapa hii Mombasa yetu, yule ambaye wasikie wajua. Jamaa wamekaa katika kikao wala marungi miraa, mmoja amesimama, nasikia dhiki, nasikia joto, sijui nasikia kifua kimenibana, kumbe ndo sakaratul maut. Mara ameanguka mfariki, wallahi ameanguka mfariki mbele yao. Kisha Jumamosi inayofuata watu kuja kula marungi pale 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 pale. Do mwenzetu ankufa bana. Wewe hukupata ibra, wewe mwenzako ankufa katika hali kama ile, huoni kuwa alikuwa mzima na nyinyi mwazungumza mpaka yuko katika nazi al-maut, asimama atembea, so nasikia joto, nasikia dhiki, kumbe ndio yuko katika sakaratul maut mpaka fariki na marungi yako mdomoni. Wengine ufariki watizama mpira, timu yake mfungwa bao, moyo unsimama, ndio ashafariki. Wako watu ufaifu. Wakati wengine upande wa pili wafariki wakiwa waenda misikitini, na wengine wafariki wakati watamka la ilaha illallah kama hapa. Sasa wewe wataka kuwa yupi katika hao wawili? Masala ya husnul khatima yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile unavyoishi wewe ndivyo utakavyoondoka duniani. Ishi katika misimamo ya kisawasawa, ishi katika sunna za Mtume SAW sallam, ishi katika vile alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake SAW sallam. Wengi katika watu tumejisahau sisi, wengi tumejisahau. Watu wameingia katika dunia hawataki kabisa kuelewa, mpaka siku ile ambayo roho yake yatolewa ndio ajuta kwa ule wakati wake mwingi ambao ameupoteza kwa upuzi sana. Watu wachezea umri, lakini waona huu umri ndio utakuwa hujja dhidi yako siku ya kiyama, waliyadhu billah, ikiwa hutosimama katika msimamo wa kisawasawa. Hata watu wa motoni watakapokuwa waliyadhu billah wapige kelele, wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, jawabu itakuwa nini? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, hatukuwapa umri nyinyi, kama ni wakukumbuka mngekumbuka. Awalam nu'ammirkum, si umri umepewa ukauchezea tu kwa ajili ya upuzi. Kwa husnul khatima yataka amal, na kila wakati mtu akumbuke ule wakati ataondoka dunia. Hakuna mtu yajua ni wakati gani ataondoka. Kwa wewe fanya amali ya kujie mauti katika hali nzuri kila wakati.
Uwe wajikumbusha jambo hili. Yawezekana kuwa sasa hivi mimi ndio wakati wangu wa mwisho kuondoka duniani, basi niangalie nafanya nini mimi. Na hili litakusaidia sana kujiepusha na nini? Na maasi na munkarat. Ukikumbuka kuwa wakati wowote roho yako yaweza kutolewa, haiko katika mikono yako. Wallahu almusta'an. Na huu ni mfano mzuri wa husnul khatima. والإمام المحدث أبو زرعة الرازي رحمه الله تعالى رحمة واسعة قال: ومن الدعوات العظيمة التي يحسن بالمحتضر أن يدعو الله بها سؤاله سبحانه وتعالى المغفرة والرحمة. Unapofikiwa na hali ya naza ya kuwa roho yatolewa, katika dua nzuri ambazo Mtume sallam ili jambo pia alilifanya yeye mwenyewe wakati alipofikiwa na mauti, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira na rahma. Sasa pia hapa ni nani atakayekumbuka hili isipokuwa yule aliyeishi katika kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu atakumbuka. Ukamuona mwingine akipatikana na tatizo hapo hapo akasema subhanallah, Allahul musta'an, Allah ya'in, la ilaha illa Allah. Na mwingine akipatikana tatizo, mamangu, mwingine mamako vipi, saidia na nini? Na kuna wengine akipatikana mtume aita. Na ikiwa kusudia kuomba msaada kwa Mtume sallam, hapo itakuwa nini? Shirku wal iyad billah. Afa katika hali kama hiyo. Wakati yule aliyeishi katika sunna na tauhid, tatizo linavyompata tu la ilaha illa Allah, ikiwa ni mwisho yuenda huyo, basi yuko kwenye neema, alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo alilifanya mwenyewe wakati alipokuwa atolewa roho yake. ففي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وأصغت إليه قبل أن يموت وهو مسند إلي ظهره يقول. عائشة سمع Mtume sallam ameegemeza maungo yake katika kifua changu namsikia yuwasema kabla ya kufariki kwake, Allahumma ighfir li warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la. Allahumma ighfir li warhamni. Na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amomba Allah maghfira na rahma alayhi salatu wassalam. Wa alhiqni birrafiqil a'la. Rafiq al-a'la ni wale waliotajwa katika suratu An-Nisa, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hao ndio rafiq al-a'la, yani bimaana niweke pamoja na hao. Kwa ndio maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyaomba kabla ya kuondoka duniani, Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa tarehe ngapi? Naam. Kuja niangalie mtu amelala hapa. Huyo hapa. Huyo. Mamshe. Huyo amelala kikweli, mwache. Mtamshtua. Anaweza kimbia. Haya. Tusaidie nini? Watoto kule nyuma. Nyote watoto nyote huko. Mtume salama kufa tarehe ngapi, mwezi gani? Muadh. Mwana muangaliana. Naam. Wajua? Sawa. Nani wajua? Mata tufi an-nabi sallallahu alaihi wasallam? Hakuna jawabu eh? Wachana na wazee. Wachana na wazee, na wazee hapa pia tutawakimbiza. Haya basi mtu yoyote. Tarehe ngapi? Athani ashar min Rabi'a, yani kesho kutwa. Mwezi huu ambao tuko ndani yake leo ni tarehe 10, sio? Kesho kutwa mwaka wa 11 Mtume sallama afariki alayhi salatu wassalam. Sasa na kushangaza kuna watu watasherehekea. Hebu kwa mfano wewe unaambiwa babako anzaliwa tarehe hii kisha akafa tarehe hiyo hiyo, usawa ni wewe huzunike ama usherehekee? Lipi zito katika haya mawili?
Kusherehekea ama kuwa umpata huzuni, yani kwa kuwa amefariki. Mkiwa na harusi kisha mkafiliwa, mbona msherehekee harusi zenu? Mfano mna harusi kisha pakafa mtu pale ndani ya nyumba, msherehekee au amsherehekee? Mwanzo suala la kuwa Mtume sallama amezaliwa lini, hili halijulikani katika tarehe kwa kukata, yani kuna kauli nyingi, yani miongoni mwao ni hiyo. Lakini kuwa Mtume sallam amekufa tarehe 12 Rabiul Awwal, hilo ni jambo ambalo halina ikhtilaf baina wanaovyuoni, limedhibitiwa sahihi kabisa. Sasa mkimwona mtu asherehekea siku hiyo, mujue asherehekea kifo cha mtume wako, imma kwa kujua au kutojua. Lakini muona wa jamaa washerehekea kifo cha mtume bila wao kujua au kwa kujua. Nasema hivi kwa sababu wako kama Rafidha, wala hatuoni kuwa hawa pengine wafanya kusudi katika hili, manake si watu wa utakia kheri Uislamu. Almuhim, fungua akili yako Muislamu. Tarehe 12 ndiyo siku ya kifo cha Mtume sallam, wala hatusemi kuwa iwe siku ya huzuni. Pia hilo hawakulifanya masahaba wala kuweka kwa kile ikifika tarehe 12 watu walie nini, kwa yapita tu kama kawaida, kwa siku yapita tu. Kwa haka sherekeni kifo cha Mtume sallam, sisi tuwaangalia tu, tushawaambia lakini hamsikii. Lakini mwenda kusherehekea nyinyi kifo cha mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, tena imeanguka siku ya Jumatatu, sio kesho Jumapili, Jumatatu vile vile. Alafu la ajabu bwana, huwa watoa ile hadithi kwa Mtume sana, Jumatatu siku nilozaliwa, na kila Jumatatu alikuwa akifunga. Watafunga fikiri ya Jumatatu ndio kwa pikwa mtee. Ni Jumatatu hiyo. Jamaa wafungi hiyo. Ndio kwa pikwa kalmati za shira sijui nini, mahamri na mapochopocho mengineo, yale yawekwa high table. Wale wengine wale wataikuwa na watoto watoto na nini, kelele tu kule. Ndio ile jamaa mwaka jana ile clip mwakumbuka, akajifanya mpandisha yeye, kisha akaanza kusongea mbele kama sungura mpaka akafika mbele, kisha akahojiwa baada ya hapo akasema, umeona ile clip nafikiri mashehe ndio waikiwa chakula kizuri, wali mweupe ndio wao, sijui maini sijui nini, mimi niko na vitoto biriani pale, naanza kupigana pigana na watoto, nikajifanya ninapandisha, nikawa nasongea pole pole, twende, asema hivyo tena, twende, twende, huku nafunga macho nachungulia, nishafika kwa mashehe ama bado, twende. Nilipofika nikajifanya natiwa marashi, kumbe nasema shafika, siondoki hapa. Wallahi amehojiwa akasema hivyo, sisemi na nazua, nyinyi mnaona ile clip. Sasa hii ndiyo dini hii, dini ambayo yafanya watu wafanya machezo machezo tu katika dini, na nyinyi mwaona vile wako hapo. Asema yule jamaa bwana tuingilia kweli, si mko hivyo nyinyi, wafanye hii dini ni upuzi, yani ni mchezo, lahwan wa laiban, mambo ya ajabu ajabu yafanya. Wallahu almusta'an. Wa mimma yahsunu an yudhakkara bihi almuhtadhar, katika mambo ambayo ni vizuri kumkumbusha yule aliyefikiwa na hali ya ihtidhar na maut, ihsanu dhanni bi rabbih, awe na dhanna nzuri na Mola wake, awe na dhanna nzuri. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل وفاته بثلاث يقول. جابر سمع nilimsikia Mtume sallam kabla ya kufariki kwake kwa siku tatu akisema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhann, asifariki mmoja wenu isipokuwa amdhania vizuri Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah katika hadith qudsi yasema, ana inda dhanni abdi bi. Husna dhanni nini katika mauti? Mtume sallama hili pia alilieleza, ukirejea katika Ahkamul Janaiz wa Bid'ah hadi Sheikh Al-Albani ameeleza vizuri sana masala.
Ukina alipomtembelea yule kijana katika Ansar, akamuuliza wajihisi vipi? Akasema arju rahmatallah wa akhafu min dhunubi, natarajia rehma ya Allah na naogopea madhambi yangu. Mtume sallama akasema kuwa hafi mtu yoyote katika hali kama hii illa kana min ahli aljanna. Na hii ndio husna dhann, kuwa watarajia Allah akurehemu na huku waogopea yale matatizo na makosa na madhambi uliyofanya. Kwa mtu akitaka kujua husna dhann ni ipi katika hali kama hii, hii ndio husna dhann, kuwa watarajia rehma za Allah, ukati tamaa na rehma za Allah na wajiogopea madhambi yako. وروى ابن أبي الدنيا في كتابه حسن الظن بالله عن إبراهيم النخعي أنه قال: كانوا يستحبون أن يلقنوا العبد محاسن عمله عند موته لكي يحسن ظنه بربه عز وجل. سلف walikuwa wakipendelea kumkumbusha yule mja aliyefikiwa na mauti yale mambo mazuri aliyofanya, ili afariki katika hali ya kuwa ana dhanna nzuri na Mola wake. Na hili ndio lilofanyika wakati alipodungwa visu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Ikawa masahaba wakija kumtembelea wambashiria khairi na ule uadilifu aliyokuwa nao katika hukumu yake, na wamkumbusha bishara za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na haya aliyazungumza Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa masahaba mpaka kufikia kusema kuwa hakuna mtu ambaye natamani niondoke duniani na amali yake kama mfano wa nani? Wa Umar radhiyallahu anhu arda. Kwa walikuwa wakimkumbusha jambo hili ili awe na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. ولم يثبت حديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم يدل على مشروعية قراءة شيء من القرآن الكريم على المحتضر. Ingawa kuna tambihi nzuri hapo, haikuthubutu hadithi sahih hata moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni dalili ya pengine kuna sunna ya kusoma chochote katika Qur'an kwa yule aliyefikiwa mauti. Haikuthubutu hata hadithi moja. Sasa watu waweza kusema lakini mbona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amesema hili jambo katika kitabu chake fulani? Aseme yoyote atakayesema, lakini haikuthubutu. Wa kullun yu'khadhu min qawlihi au yuraddu. Hii hadithi haikuthubutu wala haikuthubutu hadithi yote nyingine. Wa hadithu iqra'u Yasin ala mautakum, someni suratu Yasin kwa maiti zenu ile na kataroho. Hadithun dha'ifun lam yathbut 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ni hadith dhaif haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama nabaha ala dhalika ghairu wahid min ahli al-ilmi, kama walivyotanabaisha wengi katika wanawavyuoni. Kwa hiyo hadithi haikuthubutu, bali Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi aliorodhesha hili, ameliorodhesha katika nini? Bid'ul janaiz. Katika bid'a akaweka hii kumsomea maiti Yasin. Sawa sawa ni umlakinishe la ilaha illa Allah. Najua mmezoea na haya maneno yakisikilika mtantukana, nishazoea, najisumbua tu, tafuteni wengine. Lakini haikuthubutu. Sasa ni lazima, na watu hawapendi kuambia ukweli kweli. Wasikia sasa pia hii tushaambiwa hakuna bwana, hakuna kweli, wewe ataka lazima iwepo, hakuna. Iwe lazima iwepo, hakuna katika, wewe thibitisha kama iko. Kwa ni hadith dhaif, hakuna sunna. Wallahi lau kama ingelikuwa ni sunna tungeitekeleza. Kwa nini? Ni Qur'ani ile somo, ni Qur'ani ile somo. Kwa mtu aseme lakini Qur'ani pia lakini haikuthubutu. Ingelikuwa ni khairi angetutangulia nani? Mtume sallam na masahaba. Kama ni khairi hii wallahi wasingeiacha. Wewe wajionaje? Wewe wajua khairi ambayo Mtume sallam hakuijua wala masahaba? Uchawahi kupima bid'a maana yake ni hiyo. Bid'a maana yake ni kuwa wewe kuna khairi waijua hakuijua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio katika ule mjadala wa kuhusu maulidi wa Sheikh Al-Albani na yule bwana alimuuliza maswali mazuri kabisa ambayo waweza kuuliza katika kila bid'a, yani kama ameweka kaida nzuri sana. Hili unalolifanya ni kheri ama ni shari? Swali la kwanza.
Moja kwa moja atakimbia kwa nini? Ni kheri. Tumekubali ni kheri. Kheri hiyo aliijua Mtume sallam ama hakuijua? Swali la pili hilo. Atasema alijua, maana akisema haijui itakuwa amemnasibishia jahal Mtume sallam, na hii ni kufru aliyadhu billah, kuwa Mtume sallam hajui, wewe wajua katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema yajua. Huwezi kusema Mtume sallam ile hakulijua na alijua mimi, maana yake wapokea wahi, sio? Na wahi washuka kwa Mtume sallam. Kwa hivyo wewe wakanusha kuwa Mtume sallam hakuteremshiwa ili jambo, wewe ndio unateremshiwa. Kwa hivyo atasema ni alijua. Tayib, alipolijua amelifundisha au hakulifundisha? Swali la tatu. Ukisema amelifundisha, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, toa dalili kuwa Mtume sallam amfundisha. Ukisema hakufundisha, basi wewe ulitoa wapi? Ikiwa hakufundisha, wewe umelitoa wapi? Alafu alilifanya ama hakulifanya? Ukisema amelifanya pia japo hapo, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, lete hoja. Ikiwa hakulifanya, waonaje wewe umemtangulia katika kheri mtume wako sallallahu alaihi wasallam, kheri ambayo yeye hakuifanya, aliijua hakuifanya. Masha Allah, wewe umeijua ukaifanya, kwa hivyo wewe umemshinda mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Hii ndiyo maana ya bid'a yoyote katika dini, ndiyo maana yake. Kuwa wewe kuna jambo alijua hakulijua mtume sallam, au alilijua mtume sallam hakulifanya, wewe ukawa ndio utalifanya lile jambo ukapata ile kheri na ubora katika amal juu ya mtume sallam na masahaba wake wote. Na hii ni hatari kubwa sana. Kwa jambo lililothubutu kutoka kwa mtume sallam ala al-ain wal-ras litekelezwe, lakini jambo ambalo halikuthubutu kutoka kwa mtume sallam achana nalo. Hakuna kheri ambayo mtume sallam hajatufundisha. Hakuna mtume yote aliyetumilizwa na Allah illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamu lahum. Sasa ikiwa mitume wote walifikisha ile khairi ambayo wajua ni khairi kwa umma wao, vipi huyu mtume wetu sallam ambaye ndiye mbora, ambaye ana hirsi na huruma zaidi juu ya umma wake kuliko mtume yote mwingine, awe hakutufundisha? Haiwezekani jamani, haiwezekani. Haya maneno yaingia kwenye akili, eh? Akili timamu haikatai maneno. Lakini ikiwa umejiamulia wewe kuwa mimi sitaki, basi ni wewe mwenyewe tu hujataka, lakini haki iko wazi kwa kila mwenye akili timamu, aona zile dalili ziko wazi. Ama ikiwa utaniambia mshia, mimi hata simuhesabu, hayumo yule. Wale wana dini yao tofauti, imechanganywa dini tatu ndani yao, wana Uyahudi, Unasara na Umajusi, kisha juu wakafunika funika na Uislamu ambao hawanao, hata hujui ni Uislamu gani. Hili wamelipanga wenyewe. Ama ukiniambia msufi, watu wa tariqa, mimi nitakwambia maneno ya Imam Shafi'i, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijamuona msufi mwenye akili hata siku moja. Sasa kama wewe utakuwa ni katika hao, basi tumekupa udhuru kwa maneno haya, si yangu. Basi usimuona tutukana hatuna akili. Al-Imam Shafi'i ndio sema mna akili, si mimi. Mimi nanukuu tu na kufikishia. Nenda kaangalie Manaqib al-Imam Shafi'i ya al-Baihaqi, utaona haya maneno akisema ma raaitu sufiyan aqilan qattu wa idha tasawwafa ar-rajulu fi as-sabah lam ya'ti adh-dhuhr illa wa huwa ahmaq. Ukiwa msufi asubuhi, ikifika dhuhuri ushakuwa ahmaq. Sitakufasiri neno, taambiwa tukana watu sana. Ahmaq, nenda kaangalia ahmaq maana yake nini. Basi ndio wewe ikiwa utakubali kufuata hili dhehebu hili la watu wa tariqa. Si maneno yangu, maneno nani? Al-Imam Shafi'i. Kwa hivyo mkianza kushambulia, anzeni kumshambulia Imam Shafi'i, kisha mdai kuwa mwajinasibisha na yeye. Mshambulieni, ndio alioingilia yeye. Sisi tunukuu sababu tunajua ni mwanachuoni mkubwa sana, maneno yake yatakuwa ni haki, ni kweli katika hili. Sasa hawa alafu hutunga na anashid wakapiga na ngoma pale, na safari naona inakuja kwa njia mpya hii. Na siku hizi wana kama bendi vile, wapanga line nani, ni dini gani hii?
Dini gani jamani ya chorus na nini na kwaya hii? Hii dini ni mnafanya mchezo nyinyi. Hebu wewe wafikiria ingelikuwa baada ya Mtume sallam masahaba kina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba etoshia kitwari wapige, hii dini ingefika hapa? Piga kitwari. Hebu fikiria Abu Bakar piga, piga. Wewe una wazimu wewe. Akili yako nzima wewe. Hebu fikiria masahaba wacheza cheza, wewe una akili wewe? Atushika kitwari wapiga, yule apiga kelele, ushawahi kutasawari hivyo? Utajicheka. Siku moja nilimwambia mzee mmoja akacheka, asema kijana tutukake maneno yako kweli wewe, si matusi ndio ilivyo. Asema kweli da, sahaba wacheze, haiwezekani. Hivi hivyo wallahi ananiambia hivi, ananiambia duka, lakini kweli hii hai kweli. Tasawwar, kisha ukae chini ufikirie wewe mwenyewe, jifikirie wewe uko katika hali gani. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.